Yes, hii news kubwa kuliko of course leo tuko na Mkojani. Bwana vipi?
Bwana. Ah, bana poa bana.
Hii vyuma kumbe kuna muda waga vinakaa mahala pake.
Huu ni mjumba. Ukiutia mjumba kama huu unatulia. Yaani unajua la ya suti uwe na kitambi cha kufutia simu. Yes, unaona hata ukitoa simu hapa utafute tishu. Palazia juu hivi. Shati imetoka.
Sasa bibi harusi kwa maana nilikuwa naona kwenye mtandao una post pale hashtag yako. Wewe na mwanangu na mwanangu mwanangu mwanangu. Nikasema yuko wapi? Chuma hii hapa hii, kila nikiangalia kule ndani simuoni.
No, na mcheza mwanangu watu wameitafsiri tofauti. Mfano kama wewe Rich Msafi, wewe si ni mwanangu. Si tunakaga tuna chat WhatsApp, wewe Rich mwanangu vipi? Inakuaje? Inakuaje? Kwa unavyokuwa na tukio lako, kama mimi nikiamua niseme da leo namcheza mwanangu, ni kwamba nacheza shughuli ya mwanangu. Namcheza mwanangu ni kwamba namcheza mwanangu Famonga. Meneja yangu Famonga ni meneja yangu, ni mwanangu. Kwa hiyo ndo concept ilikuwa iko hivyo kwamba nikaiacha tu kwa sababu Watanzania tuna kawaida tupe picha caption tunaandika wenyewe. Lakini ukweli sio kwamba nimekuja kumcheza Chituntu Mlimani City. Nimekuja kumcheza Famoviki Famonga, meneja wangu.
Na watu wakawa wanasema sasa yule Chituntu kule pale Mkojani amejimaliza vipi?
Hapana, Chituntu naye akikuwa tutamcheza kama ni Mlimani City ni wapi ni wapi. Lakini issue kubwa ni kwamba Famonga amefunga ndoa meneja wangu baada ya mimi mwaka jana kufunga ndoa, mwaka huu, na nikamshauri muda mrefu sasa, kaka mimi nina mke, muda mwingine unanipigia simu saa 8 usiku unaniita sehemu, mke wangu anachukia, hebu oa uone uchungu mke wangu anavyochukia. Kwa sasa hivi nadhani zile simu za usiku Famonga ataacha, tutakuwa tunawasiliana mida ile ya kazi kuanzia saa 2 kama serikalini mpaka saa 11 jioni.
Ni kama